Wako kwangu umekuwa ni tiba kubwa sana ndani ya moyo wangu. Japo huyu mwanamke anatumia nguvu kubwa sana kuiharibu furaha yako.
Inaonekana mimi mbaya, sijui nimemkosea nini Mungu mimi.
Hapo sasa napata picha. Itakuwa yule mwanamke.
Kuna kila sababu ya kulivalia mkanda jambo hili na mpenzi wangu arudi.
Halafu fanya fyoko ni kupiga gumi la kichwa mpaka uone hichi nini.
Oh mama kijacho, mama kijacho, mama kijacho, mama kijacho.
Kuhusu rafiki yako, huyu rafiki yako bwana anapitia magumu sana huko aliko. Yaani huyo bosi wake hataki hata apokee simu wala hataki hata muona akitumia tumia simu. Sasa je, inawezekanaje akapata shida ikiwa na mimi bado niko hai?
Pole sana shemu wangu, najua unampenda sana rafiki yangu, lakini rafiki yangu yule ana mapenzi ya dhati na wewe mbona?
Hana mapenzi ya dhati kivipi?
Irene mi yule ni rafiki yangu na yule ni mpenzi wako, kwa hiyo jambo lake lolote mimi nalijua. Huko mjini alivyoenda, hajaenda kwa ajili ya kazi. Kiufupi, Irene ameolewa.
Eh?
Tena hata huyo bosi wake ndio mume wake.
Hapana, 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 hapana Hadija. Hadija, nishakwambia masiala masiala mimi huwa sipendi ujue. Hadija, hivi unachokiongea ni cha kweli kabisa?
Eh.
Mimi ninavyomjua Irene, Irene ananipenda sana. Na hata hivyo mimi mwenyewe nampenda sana. Yaani tunapendana kiufupi. Hivi anawezaje kufanya kitu kama hiko?
Najua upo kwenye usingizi mzito, uelewi chochote hapo, lakini ukweli ndio huo. Yule kwa sasa ni mke wa mtu. Kwa hiyo balance shobo.
Nilikuwa nataka unipeleke Tandika, ila mtu nahitaji kwenda kuonana naye sasa. Nataka nimpigie, ila simu yangu imeishiwa credit. So unaweza ukaniazima ya kwako nimpigie kama unasalia.
Hii salio kwa mtu wa bodaboda ni kawaida sana, ndo ofisi yetu mama, yaani simu sisi ndo ofisi. Shika mpigie.
Alo rafiki yangu. Sasa mimi ndo natoka huku nakuja. Na hii ni namba ya bodaboda, so ya kwangu nimeazima maana simu yangu imeishiwa credit. Eh. Haya basi poa. Kama nini utanipigia kwenye namba yangu au utanipigia humo sawa. Poa. Hapa asante.
Haya.
Haya, twende sasa.
Sina haja ya karibu yako. Uje wangu hapa ni kutaka kujua kila nitakachokuuliza, naomba unijibu kama ninavyotaka.
Ni jambo gani hilo unalihitaji kutoka kwangu?
Ni kwa nini umemwozesha Elini? Ingalikuwa unajua kabisa mimi nampenda sana mdogo wako.
Sawa, ngoja nikuulize kitu kijana. Hivi wewe unafikiri ni kaka gani mwenye akili zake timamu ambaye anaweza kumuozesha mdogo wake kwa mtu mjinga, mpumbavu, asiyokuwa na nidhamu kama wewe?
Unazungumzia nidhamu mahali ambapo tayari nimeshatangaziwa vita. Sasa sikiliza nikwambie, kama ni mchezo mnanichezea, utajua huu mchezo utaishia wapi.
Naomba nisikilize kwa makini, sawa? Mimi siambiwagi hivyo. Sawa sawa, eh? Na wala mimi sitishiwi maisha. Unanielewa? Unanisikia vizuri? Mimi siambiwi hivyo. Sasa nakwambia na nakupa onyo. Endapo ukifanya jambo lolote ambalo litamharibia maisha mdogo wangu, ninakupoteza katika uso wa dunia.
Usinitishie kifo, sawa? Mimi siogopi kufa kwa ajili ya mtu ninayempenda, sawa eh? Ila kabla sijafa nahitaji kuonesha kwamba hii sasa sio kijani, hii ni nyekundu na inaashiria vita.
Unachekesha uliolala wewe.
Bwege.
Nina jambo la kufanya. Ninachotakiwa kuhakikisha mdogo wangu hapotezi furaha yake. Maana huyu bwana akili zake nazifahamu huyu.
Shoga yangu, kwanza hongera na asante kwa kunipigania. Yaani, namba mwanamume tushaipata. Sasa bado huyu mwanamke tunafanyaje?
Hivi unafikiri basi kupata namba ya mwanamke ni tabu? Wala haina shida hiyo. Kimtumia message mbaya tu mume wake, mwanamke akiona atataka kujua sisi ni wakina nani tuliomtafuta. Kwa hiyo atajiingiza mkenge mwenyewe.
Wewe hivi hizi akili unazitoa wapi?
Mama, nilikwambia tangia mwanzo, mambo yote niachie mimi. Mimi ndo master plan.
Yaani sikutegemea shoga yangu. Naamini hatutafeli katika hili. Yaani wewe ndo coordinator wangu. Yaani wewe ndo mambo yote. Yaani naamini kabisa hatutafeli. Mambo yetu yatakuwa hivi.
Na hapo bado nitahakikisha tunamkomesha mpaka ajute. Yaani atajuta kucheza na wanaume za watu na atajuta na huo malaya wake.
Nakuaminia shoga yangu sana, naenda kupika. Alafu chagua kinywaji gani unakunywa. Mambo yawe bulbul.
Mimi niko nasubiri hapa jamani.
Makijacho, oh mama kijacho, mama kijacho, mama kijacho, mama kija, oh mama kijacho, mama kijacho, mama kijacho, mama kija.
Humu ndani sasa. Kazi ipo.
Mama, nilikuwa naomba beseni la kufulia.
Mama, nilikuwa naomba beseni la kufulia. Kachukua huko ulikoliweka.
Lakini mama,
Koma! Tena usiniite mama, ishia hapo hapo. Hivi naomba nikuulize swali wewe mtoto wa kike. Huko kijijini kwenu ulikotoka hakuna wanaume wa kukuoa mpaka unakuja huku kubanana na wanaume za watu eh? Una akili timamu wewe? Mwangalie kwanza. Tatizo la watoto wa kijijini, hasa wasichana nyinyi, mkiona mwanamume katoka mjini basi mnapaparika, yaani mnaona kama vile sasa ndio umetoka.
Lakini mama, mi kosa langu lipi hapo jamani? Mbona mnanifanyia haya yote?
Kosa lako ni kuchukua wanaume za watu kama vile wanaume wameisha, hata aibu huoni.
Wewe nakuomba ondoka hapa mbele ya macho yangu, nitakupiga ngumi moja, nitakuchafua. Toka, toka!
Aha, kumbe mmeamua kuungana humu ndani. Sasa ngoja tuone hii vita ni nani atakuwa mshindi.
Hapo bado utakoma mwenyewe. Te ujinga mimi hapo.
Oh, asante. Asante sana. Ah. Halo, za. Ah, namshukuru Mungu. Mambo sio mabaya sana. Vipi, naona chambua chambua mboga.
Jioni
Chakula leo kweli hapa? Eh.
Karibu.
Ah, asante shemeji. Ujio wangu mpaka kufika hapa ni kuhusu huyu rafiki yako Irene. Nahitaji kujua Dar es Salaam yuko sehemu gani?
Hivi Sefu, wewe bado unampenda tu mtu ambaye ajali kuhusu wewe, unamng'ang'ania tu. Kwani ukiachana naye, mbona mimi nipo na nitakufaa tu, na maisha yakaenda kama kawaida.
Unasemaje wewe mwenda azimu? Hivi unajua unaongea ujinga gani?
Mwenda wazimu ni wewe unayependa usipopendwa.
Unasemaje wewe? Sikia. Mimi sikupendi wewe. Mapenzi yangu hapo kwa Irene tu. Sijui unanielewa?
Irene hakupendi.
Kelele. Wewe unawaka gani kama nipendi? Au ndo lopolopo tu zinakuzidi? Baki na ukweli wako.
Kilicho kwako cha thamani kwangu, sitokushusha thamani, nishajifunga moyoni. Tulivyotenda tenda tendo, mimba yako ni upendo, nuru yetu ndo mwendo pendo. Sikujua kama kupata kwa mimba kwako iwe sababu ya shida kwangu. Malalio unitaki na mapungufu, eti jirani ndo mkamilifu.
Yusa, mbona umwangalia mkeo kwa hasira hivi?
Hebu shika ujumbe wako usome huu.
No. Mbona ujumbe mimi siujui? Na kama uamini, nichukue namba niweke kwenye simu yangu, afu nipige uone kama imeseviwa huko.
Kwani ujumbe umesemaje?
Mwache aweke hiyo namba tuone kama haifahamu hiyo namba.
Oh mama kijacho, mama kijacho, mama kijacho, mama kija. Oh mama kijacho, mama kijacho, mama kijacho, mama kija.
Alo? Alo? We nani, mbona uongei? Alo? Mimi mke wake Yusa, ni we nani? Alo? Amekata.
Hapa sasa kazi kwenu. Acha moto wa watu.
Kwa hiyo mnanifanya mimi sina akili, mnanichezea game, si ndio? Eh? Eti mnanichezea game?
Sasa mume wangu game gani? Ningekuwa namjua na namba yake nimesave kwenye simu, singetoka na jina.
Sikiliza. Kuto kuwepo namba isiwe kigezo cha wewe kuniaminisha hiyo namba uifahamu. Unaweza ukaitumia na ukaifuta vile vile. Sio, umenielewa? Wewe kwangu ulikuwa unakosa nini labda?
Sasa sielewi.
Mwelewi. Kwa mwele kachogo.
Shotile, ulikuwa umelala? Oh. Ndugu yangu, uko tayari nishauwasha moto. Acha walipukie. Ha! Hii. Mimi tena nimetuma nakwambia tena, sio kutuma meseji, lijibarua mama. Upo. Nimetuma bonge moja la meseji nikamtumia yule bwana. He, saa ngapi huyu mwanamke asipigie simu? Eti oh, mimi sijui ndo mke wake na nisoni, sio tumeanza tumerudi tumefanya nini? Samia kwa nusu nini? Kaongea sijamjibu neno hata moja. Mwisho wa siku kukata simu, kukata simu nikatuma tena message mwingine. Hawajanijibu tena. Wanajua wenyewe kinachoendelea huko. Ah, si unajua tena shoti yangu ninavyokupenda. Yaani mimi kila kitu nafanya kwa ajili yako. Yaani kila kitu nitafanya kwa ajili yako mama. Nilikwambia nitakuwa bega kwa bega na wewe, hata usiwaze. Vipi kwanza huyo mwizi mwenzio yupo? Hai. Haya, usiku mwema shoga yangu, tutapiga ubuyu vizuri kesho. Haya, nakupenda pia. Usiku mwema.
Hii imekaa kaaje? Mbona sielewi? Ina maana Irene ameniongopea? Anawezaje kuniambia anaenda mjini eti kufanya kazi? Kumbe ni uongo mtupu.
Wewe vipi asubuhi asubuhi tunasumbuana? Kuna nini?
Kwanza samahani, samahani sana kwa kukusumbua, lakini pia ni kuombe radhi kwa yaliyotokea jana, kwa sababu jana tuliachana pale, kwa kweli hali haikuwa nzuri kutokana na mimi nilikuwa nina jazba. Ujio wangu mimi kuja asubuhi hii nilikuwa nahitaji tuzungumze.
Na kusikiliza ujio wako.
Asante. Mimi bwana nimekaa nimefikiria, nikaona Bora nikubaliane na kile ulichokuwa wewe unakitaka.
Ndio hicho tu?
Ya, ndio hicho, lakini pia kuna ombi nilikuwa ninaomba, kama vile ambavyo mimi nimekubali wewe ulichokuwa unakihitaji, basi na mimi nitaomba kubali ombi langu.
Ombi gani hilo?
Ombi langu kubwa mimi nilikuwa nahitaji nifahamu ni wapi alipo rafiki yako Irene.
Na kila nikiangalia katika vibuyu vangu naona una kitu katika chifura chako unatamani kukisema.
Jaribu kumfokea huyu mwanamke. Cha ajabu mama bado anamkingia kifua. Sijui amemloga kwa mganga gani huyu mama. Yaani mama humwambii kitu kuhusu mkwe wake. Anamtetea kila jambo analofanya.
Sasa kitu ambacho kijua katika hii dunia, wanawake wote ndivyo walivyo. Wewe wanakingiana kifua. Huyu dawa yake mchape taraka.
Yaani hapo ni sawa na mtihani ambao tayari umeshaufanya, unasubiri majibu.
Kilicho kwako cha thamani kwangu, sitokushusha thamani, nishajifunga moyoni. Tulivyotenda tenda tendo, mimba yako ni upendo, nuru yetu ndo mwendo pendo. Sikujua kama kupata kwa mimba kwako iwe sababu ya shida kwangu. Malalio unitaki na mapungufu, eti jirani ndo mkamilifu. Eti kwamba leo ninanuka uvundo, jasho langu kwako shida. Nikisema